Leo nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kuspray nywele mafuta ya Rayrose. Hizi ni nywele natural za mtoto, ni mdogo tu. Unazidiwaje nywele na mtoto jamani? Mtu mzima, jikaze tu, fanya kama ninavyokuelekeza. Utachukua bottle spray kama hii ukiwa nyumbani, kama una nywele nyingi kama hizi, maana ukisema uchukue mafuta kwa mkono, ukichukua mafuta kwa mkono kama hivi alafu upake nywele, maana hutoweza kupaka kuanzia chini ya ngozi kama hivi hivi. Utapaka kwa upande, lakini hazitaingia katika nywele, mafuta yote hayataingia katika nywele. Kwa maana hiyo basi, unaweza ukachukua hii bottle spray ambayo ina mafuta ya Rayrose, unakuwa una spray nywele yako, una spray kwa hivi hivi. Inakuwa ni rahisi kwa sababu mafuta hayaendi mengi sana, lakini yanaingia sehemu husika kwa wakati na yanaingia katika ngozi kabisa. Kwa maana hiyo, hata unapokuwa unazichana nywele zako zinakuwa mafuta yameingia hadi kwenye ngozi chini kabisa. Ukishamaliza unachukua chanuo lako unachana nywele zako. Hapo itakuwa nywele imeshazama mafuta hadi chini, itakuwa haina shida yoyote tena ya kupaka mafuta, na nywele zako zitakuwa ni za kunyanyua tu kama hivi. Unaona, hata mtoto haumii au msumbui au fanyaje. Kama ni mtu mzima sasa, nywele zako unazichana vizuri kabisa kiustadi, zinakuwa ni zenye kupendeza kabisa. Ni hicho tu nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo, kuwaonyesha jinsi ya kupaka mafuta kwa wenye nywele natural unapokuwa nyumbani mwenyewe bila kwenda saluni. Na hata kama unapokuwa unaenda saluni kubodry nywele kama hizi, unaenda na mafuta yako. Akishamaliza ile hatua ya mwisho, anaweka mafuta yako kama hivyo nilivyokuonyesha kubodry, kuspray. Unakuwa una spray nywele moja baada ya nyingine, unaichana, unaifunua, unaweka mafuta. Baada ya hapo ndo kitana kinakuja kinapita. Yaani nywele yako itakuwa ni laini na yenye kupendeza. Ni hicho tu nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo, kutumia mafuta ya Rayrose kwa kutumia bottle spray ili kuweza nywele zako kuwa nzuri na zenye kupendeza. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Tuonane kipindi kinachofuata. Bye.